Yes, mambo vipi? Hujambo mwana Given Happy, bila shaka mwendelea vizuri. Hii ni habari nyingine, tumemtembelea ndugu yetu Faustin, tupige story mbili tatu. I hope mlikuwa mumisi kwa wale ambao walikuwa wamemisi, na leo tumempata kazini, tumemwahi mapema. Leo tunataka kupiga story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tumukaribishe na atuambie weekend imekuwaje kwake. Habari yako Faustin?
Nzuri sana.
Unaendeleaje?
Tunaendelea salama. Yeah.
Weekend.
Weekend imeendelea vizuri. Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Mashabiki unawaambia nini kwa wale ambao wanatutazama kwa wakati huu?
Naweza nikawaambia kuwa tuko salama na pia iwapo wao ni salama pia ni vyema kabisa.
So unawaambia nini? Waendelee kututazama, kusubscribe, kulike, sio?
Yeah, waendelee kutusupport, ya tuzidi kusonga mbele, wafanye subscribe, comment, share, ya vitakuwa vyema sana.
Sawa. Kuna tunataka kuongea sasa kuhusiana hatutawachosha sana mashabiki, tunataka kuongelea kwa wale ambao hawajapata taarifa ama habari kulingana na kile ambacho Baba Levo, B Levo, au sio bana, amekuwa akifanya kampeni. Tuliona wasanii wengi walienda kumsapoti, Mama Samia alienda kumuunga mkono huko Kigoma mjini. Kwa Baba Levo kuna mpinzani wake hapo hivi, wote wako chini ya CCM, chama cha CCM, wote wanapigania kampeni ya Kigoma mjini. Kwa Baba Levo unatoa maneno, unamwambia nini ama mashabiki wa Baba Levo unawaambia nini kwa kile kitu ambacho anakifanya? Kwa sababu naona ni kama anajiamini, anaona kuwa election hii lazima atakuwa anakiwakilisha Kigoma mjini bungeni. Kwako unasema nini?
Baba Levo niliona kabisa kumbi ilijaa katika show yake kule Kigoma ya akijitambulisha na kuomba waweze kumsapoti katika kazi yake. Ya tuliona aliwaalika kina Zuchu wengi sana, wasanii ambao mbalimbali walifika pale kwenda kumsupport ndio. Na kwa shangwe tuliona kwamba kulikuwa na shangwe sana na kusema kuwa anaweza kabadilisha maisha ya Kigoma kule nini, maji, aliongelea vitu vingi sana kwamba watu wananyanyasika, umeme nini. Lakini hatuwezi mpuuza na hatuwezi mkatisha tamaa, aendelee hivyo hivyo, na kwa jinsi alivyo naona ameshikana mkono sana na mama kama unavyosema, kwa kweli anaonekana kuwa ni mtu ambaye ana imani kuwa anaweza akasimama mwaka huu. Ya ndio. Na sisi pia tuna imani kuwa anaweza akasimama, ndio, iwapo wananchi watamchukulia kama